Tumefika muda wetu mzuri wa kuweza kulipokea neno. Tuzungumze maneno machache tu ambayo Mungu alitamani tuyazungumze leo. Na kabla ya kuanza neno letu, niombe tu ngoja utasimame aombe Mungu kwa ajili ya neno.
Ombe alama ibuchigo kichaunga ukajibumanga tata lulaku okingile ibe ilamo. Naona kuluchobe chiba kuchumila obe mwami. Ubategeshea bichanga byose. Umetanyi akale aya milomo atende zibei bya salama iwita. Nabachubangu bote anya ibe matobe mwami. Ibe na machiki mkono mutunza. Aye motobe bechu lokendo luya mwikulu. Wakole manga lubako oba muchungi netu. Nunu lusuku ingina jina la Yesu Kristo mwana na Amen.
Amen. Tuko tayari sasa, kila mmoja wetu awe tayari ili tuweze kuzungumza haya maneno ambayo Mungu aliyatamani. Leo kuna neno fupi tu ambalo tutalizungumzia leo.
Password voice
Ni fupi lakini pia ni ndefu.
unaboecha sauti manga sauti yako ukaibishingia hata bubili.
Neno lenyewe linasema tutazungumza juu ya kushukuru. Neno kushukuru. Neno kushukuru ni neno ambalo linatokana kwa neno furaha. Maana kama haujafurahia jambo hauwezi kulishukuru. Kwa hiyo mtu anaposhukuru ina maana amefurahishwa na kile ambacho kimemsababisha yeye afanye nini? Ashukuru. Hilo ndilo neno letu ambalo tutalizungumzia mchana wa leo. Na bila kupoteza muda, ninatamani kila mmoja tuangalie ndani ya moyo wa kushukuru. Ndani ya moyo wa kushukuru mnajaa nini? Ndani ya moyo wa kushukuru mnajaa nini? Ili mtu ashukuru, ndani yake mna nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndani ya moyo wa kushukuru, jambo la kwanza, mnajaa furaha. Maana ukiwa hauna furaha huwezi kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kwenye Biblia yetu tuangalie kwenye kitabu kile cha Filipi sura yake ile ya 4 na mstari wake ule wa 4 tu. Filipi sura ya 4 mstari wa 4
Filipi 4 mstari wa 4.
inasema,
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Furahini katika Bwana siku zote, tena anatuamrisha tuendelee kufurahi. Tena nasema furahini, ni neno la kuamrisha. Furaha yetu isiwe na ukomo, ina maana tuendelee kufurahi kila leo. Kila tunachofanyiwa tufurahi. Kila tunachokitendewa tufurahi. Lakini watu wengi wanashindwa na kufurahi. Watu wengi wanashindwa na kufurahi. Ama watu wengi wanashindwa na kushukuru. Wakati wowote unaposhukuru mtu, Mungu, rafiki yako, mama yako, mme wako, mke wako, mtoto wako, unaposhukuru kwa jambo ambayo amekutendea, lazima uonyeshe alama ya furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima uonyeshe alama ya furaha, uonyeshe alama ya kutabasamu, uonyeshe alama ya kwamba umefurahia kile kitendo. Hapo ndipo utamshukuru. Na hapo ndipo Mungu atafurahi na shukurani zako ambazo unaendelea kushukuru kwa kile ambacho umekitendewa. Kwa hiyo unapofanyiwa tendo lazima utoe shukrani zako za dhati. Watu wengi tunashindwa na kushukuru, na tukishindwa na kushukuru ni tatizo. Maana kutokushukuru inasababisha hata ndoa zetu kuharibika kwa sababu ya kutokushukuru. Mume wako akiniletea kitu, hana muda kabisa wa kushukuru. Kuna wengine anafunga hata uso, hawezi kufurahia hata kama ni chungwa. Mume wako akikuletea kwa furaha, furahi, shukuru, sema ninashukuru Baba. Lakini wengi wanashindwa na hilo, na ndio maana nyumba nyingi za watoto wetu wa sasa zinakwenda kuharibika kwa sababu ya kila mmoja ana mapembe. Mme ana pembe mbili zile ndefu, mkewe na yeye ana nini? Ana mapembe ndani. Hakuna kushukuru mwenzie. Na jambo la kushukuru si kwa mke tu ndio anaweza kushukuru mume wake, hapana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana na sisi wanaume tuna tatizo. Tatizo tulilo nalo, tunajivika ufalme sana ndani ya nyumba zetu. Hatutamani kusikia mke wetu anatuambia nini, na hiyo ni tatizo. Hatutamani kushukuru kwa jambo ambalo mke wako amekutendea. Hiyo ni tatizo kubwa na inasababisha ndoa zetu kuweza kuharibika. Kwa ningetamani leo kila mmoja aliyenitega sikio ajaribu kuanza kujifunza ndani mwake. Mkewe akikuletea maji, kopo la maji, baada ya kumaliza kunywa, sema nashukuru mke wangu. Haijaonyesha kwamba yule mke anakudharau ama anakuonea, hapana. Ni jambo la kufurahia kile kitendo ambacho amekufanyia. Wewe unatulia, unasema mama Nzuruni, niletee maji mama. Anasimama kwa heshima, anaenda. Analeta kopo la maji, anakuja. Kuna wengine wanakunja hata magoti kabisa. Anampa mume wake. Na wewe chukua kwa mikono miwili. Kunywa. Baada ya kumaliza kunywa, nashukuru mpenzi wangu. Hapo atafurahi. Ndani ya nyumba itakuwa ni baraka tele, ndani ya ndoa zenu, ndoa yenu itakuwa ni baraka tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu Unju, unafanyaga hivyo? Mama Boniface anafanyaga hivyo huyo mzee? Tuanze kushukuru. Mimi nashukuru, nikishukuru Tomau akinifanyia jambo. Tuanze kuwashukuru wake zetu wakitufanyia jambo nzuri. Unasikia Bwana Faraja? Mwezi unaokuja utakuwa na mwenzi wako wa ndoa. Kwa hiyo jambo hilo lishike sana, maana ni dawa mojawapo ndani ya ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni dawa mojawapo ndani ya ndoa zetu. Mke ashukuru mmewe, mme naye ashukuru mkewe kwa kitendo ambacho amemfanyia. Jina la Bwana libarikiwe. Boniface, mshukuru sana yule mama akikupa kopo la maji. Salumu, mshukuru yule mama ambaye aliyekupenda tangu utotoni akikupa kopo la maji. Usijiweke kwamba wewe ndiye baba wa nyumba. Na yeye ni mama wa nyumba. Nyumba ni ya mtu mmoja, mchungaji Obed. Mimi nikisema mimi ndiye baba wa nyumba hapa, yule mama naye aseme nini? Mimi ndio mama wa nyumba hapa. Sasa hapo sisi tuko sawa? Si tupo sawa wachungaji? Lakini mchungaji mambo ni mjumba lini? Mimi nikisema mimi ndio baba wa nyumba hapa, mke wangu naye mama Diana na yeye aseme mimi ndio mama wa nyumba hapa, si tuko sawa sawa? Watoto ni watoto wetu wote. Kila kitu kilichomo ndani ni chetu wote. Kwa hiyo lazima tuwe tunashukuru ili wake zetu wafurahiwe na ndoa zetu.
Na wake nao washukuru ili waume zao wafurahi, waseme kwamba asante Mungu, ulinipa mke mzuri wa kulinda maisha yangu na afya yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wetu wengi mnatarajia hapo, mmeshakuwa na vipenzi hapo vya pembezoni, pamoja na kwamba havijafika kwetu, pamoja na kwamba havijafika kwetu, lakini ninajua mnavyo. Kwa hiyo hii ni dawa mojawapo, wekeni kwenye akili yenu. Ukifika kwa yule baba muheshimu, mshukuru kwa kila jambo. Hata kama ni baba yako mkwe, mshukuru. Na unaposhukuru hata uso wako uonyeshe alama ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaweza kushukuru na huko anafunga uso kabisa. Itibile vitu vya ng'ombe ya deki. Asante waneno. Yote ya afa. Nani kakwambia? Shukuru mme wako ukionyesha alama ya furaha. Shukuru mke wako ukionyesha alama ya furaha. Hapo Mungu atapendezwa na ndoa yenu. Atawabariki kwa kila mnachokigusa kwa mikono yenu. Atabariki hata familia yenu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia nyingi zinakosa baraka kwa sababu ya vizazi ndani. Kila leo mangumi yanatutana kule kwenye vyumba vyetu. Hiyo itapata baraka mama nanzo wake. Hamna kabisa. Hata mume afanye nini, yeye hana furaha ndani. Hata mke afanye nini, yeye hana furaha ndani. Jamani, tumishi ndole. Furahia sana yule mama. Mungu amekubariki kupata mke ambaye anapenda kuimba. Na wewe ambatana naye. Mshike. Akifanya jambo ushukuru. Ikiwa asubuhi mwambie mama jitayarishe, leo ni Jumapili, twende ibadani. Nitango mbwela bino bana mkonda nusuku ba Salumu na ba Boniface na ba Nlole. Bana. Biki baba unda iungo obutetende imwitu yani we wa unda ewe. Bachana. Ubana boko ndeo biki ba unda amulola lobo anumi lomo. Au ndio tenda itu ilo cha unampenda zaidi kuliko wengine. Usangabigo hali nyumba hali na raha kabisa. Hata kama hamna pesa, nyinyi ni maskini, afya yake itaendelea kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wengine wana mamilioni ya pesa, wana magari, wana bato za majini, wana ndege, lakini hawana afya nzuri kwa sababu ya shida zilizomo ndani. Bwana atuhurumie sana. Salumu bunde eno. Boniface, shika hilo neno. Ukishika hilo neno, ule mama hata kule alikotoka hata kumbuka. Hata kule alikotoka kwa mama yake na baba yake hawezi kukumbuka. Hata kule kukitokea vurugu ya kutaka kumchochea jambo, yeye hakubaliane nao. Kwa sababu ya nini? Muko vizuri kwenye kile chumba cha siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile omba ile Salumu wito manya ile omba itoma ituba yabe ile omba yobe ile wito manya. Ule ni kambo na utumano se wasali muntu kali uboso shishu watuna. Mama Stefan, taulo ulo. Nani alikwambia? Nani aliyekwambia? Wewe tulia. Hata kama amefanya kosa ya namna gani, tulia, weka kwenye roho. Kuna nafasi yenu, ile chumba ni nafasi yetu ya mimi na wewe kuongea. Kama ukiona bado yuko busy sana, muache. Kuna nafasi yenu ipo. Usiku utaingia, mtaenda kule wote. Na ukifika kule kabla ya kulala, unaanza kumwambia. Unaanza kumwambia hiki kitendo mama hakikunafurahisha. Na wewe unayeambiwa kubali kama umetenda kile kitendo. Maana kuna wengine hata ametenda kile kitendo hawezi kukubali kwamba mume wake anamwambia jambo zuri. Na yeye hapa anakuwa asibasi tufanye. Wali wewe nani kakwambia? Sikiliza mume wako anavyoongea. Kama hilo ni jambo kweli umelitenda, kiri. Sema baba, unisamehe mume wangu.
Shetani ana nguvu hapa duniani. Sikujua hilo jambo limetokeaje kwangu, lakini naomba unisamehe. Na akisema hivyo na wewe mume wake fanya nini? Msamehe. Mbele ya msamaha hakuna swali wala jibu, haipo. Akikuomba msamaha na wewe itika msamaha wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende mbali sana. Twende ndani ya moyo wa mtu mwenye kushukuru mnajaa nini? Jambo letu la pili. Ndani ya moyo wa kushukuru mnajaa sifa. Angalia Zaburi ya 33. Zaburi ile ya 33 mstari wake wa kwanza. Uishie ule wa pili tu, msomaji wetu asome hapo.
Zaburi ngapi ngapi?
Zaburi 33 mstari wa kwanza taishia kwenye ule mstari wake wa pili.
Zaburi 33 ule mstari wa kwanza inasema, pigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Wa moyo.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi ni mjumbe wa shetani. Kiburi ni mjumbe wa shetani. Maana ukiwa na kiburi hauwezi kuona kama mwenzio anasema jambo nzuri. Labda wewe tu ndio unasemaga maneno mazuri. Lakini Asumani pale wapi hawezi kusema neno. Mke wako pale hawezi kusema neno. Mtoto wako pale hawezi kusema neno. Hiyo inaletwa na kiburi. Kwa hiyo tuondoe kiburi ndani ya maisha yetu ili tuweze kumtolea Mungu sifa. Ukiwa na kiburi hauwezi kumtolea Mungu sifa. Ukiwa na kiburi hauwezi kumtolea rafiki yako sifa. Ukiwa na kiburi hauwezi kumtolea mke wako sifa. Ukiwa na kiburi hauwezi kumtolea mchungaji wako sifa. Ukiwa na kiburi hauwezi kumtolea kiongozi wako wa kwaya sifa. Maana sifa ni mjumbe wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujaribu kujifunza kuondoa kiburi. Maana kiburi kinaharibu mambo mengi ndani ya maisha yetu. Hata kama tulikuwa tunapendana watu wawili, mmoja akivaa kiburi kama alama yake ya kumtetea, huu rafiki unabomoka. Mme na mke, mmoja akivaa kiburi, hiyo ndoa haiendi. Baba na mtoto, mmoja akijaa kiburi, hiyo familia haiendi vizuri. Itakuwa familia yenye kuwa na majukwaa jukwaa, kujikwaa. Maana baba akiwa na jambo, yule mtoto ambaye ana kiburi hawezi kulipokea kama ni jambo la muhimu. Baba naye kama ndiye amejaa kiburi, hata mtoto kama ana neno nzuri, watoto wanataka neno nzuri. Akiona kwamba hili neno tukienda hivi tutaenda vibaya, anaweza kusema baba, tukienda hivi baba yangu tutaenda vibaya, mimi nilikuwa naomba twende hivi, twende hivi, twende hivi. Wewe kama mzazi chunguza lile jambo, kama liko sahihi, mpe mkono wa eko, kaa nalo. Kwa sababu mzazi kama mzazi akiona jambo nzuri linatoka kwa mtoto hawezi kulikubali pale pale, ninajua hiyo. Lakini sasa kaa nalo ndani, haone kama au kusikia wala au kujitahidi lile jambo, lakini baadaye muite sasa. Kama kumeshapita siku mbili, siku tatu, siku moja, muite. Naona baba anaona lile jambo sasa, tuangalie jinsi ya kulifanya. Ndio atashtuka, kumbe huyu mzee lile jambo ameliona ni jambo la muhimu. Kwa mtoto kunaweza kutoka jambo la muhimu, kwa mama kunaweza kutoka jambo la muhimu, kwa mzee pia kunaweza kutoka jambo la muhimu, kama kiburi haitasimama katikati yetu. Na Mungu atubariki sana. Amen. Sijamaliza bado, usipige mkono. Sasa fikiri namaliza. Tunampa Mungu sifa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tuondoe kiburi wapendwa.
Tukiondoa kiburi kati yetu, huduma zetu zitaenda vizuri, kazi zetu zitaenda vizuri, tutakuwa na sifa nzuri, tutakuwa na furaha nzuri ambayo inaweza kupendeza hata wengine na inaweza kusababisha hata kualika wengine waje washirikiane nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Furahi. Kuna tatizo ole tatizo. Lanta ngote ndai benu ba ma benu. Mama Suma, mama Suma, mama Suma mtoto wangu. Eh? Ukigombana na yule ndugu yangu mbungwe yule, usiku wa leo mumekorofishana kwa maneno kule chumbani. Maana hiyo inakuaga kwa kila watu. Lakini nyinyi wenyewe ndio mnapaswa kuyatengeneza. Ukigombana kule chumbani kule, usiku mnakuja kuamka asubuhi. Baada ya kuamka asubuhi, kaka yako Saluma akaona kwa ngoja nipitie hapa kwa dada nione kama ameamkaje. Sasa Salumu kufika pale, wewe haujaona kama ni Salumu, inakuwa ni ile tatizo ambayo mliogombana chumbani. Inakuwa ni hata mimi mizame. Mama no! Onyesha furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Onyesha furaha hata nikifika nisijue kwamba mmezozana ndani. Kuna wale ambao wana waume wanachukuaga kidogo yule bwana yule. Eh? Hata mkisozana mchungaji wako akifika, oh, usionyeshe kama umesozana kwa ajili ya hiki. Onyesha tabasamu. Jifunze, mfunze na yeye. Wageni wakifika, mume wangu hata kama tunagombana, tumkaribishe kwa furaha wote. Bwana Yesu asifiwe. Wasiwezi kujua madhaifu yetu. Maana madhaifu yako yakianza kujulikana huko na huko, hiyo ndoa haiishi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, tujifunze sana kuwa na furaha, kuwa na sifa nzuri na kuendelea kumshukuru Mungu katika maisha yetu, maana itatuwezesha kuishi kwa amani katika nyumba zetu, kuishi kwa amani na familia zetu, kuishi kwa amani hata na majirani zetu. Hakuna mateso yoyote, hakuna shida yoyote ambayo inaweza kusababisha kuza kuondoa furaha yako, ama inaweza kukusababisha wewe usishukuru jambo ambalo umefanyiwa nzuri. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wa kushukuru mmejaa sifa. Ya kwanza nimesema mmejaa furaha, ya pili nimesema mmejaa sifa. Hebu tuone ya tatu. Ndani ya moyo wa kushukuru mmejaa utoaji. Ndani ya moyo wa kushukuru mnajaa utoaji. Tukienda kwenye Biblia kule kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8, unaenda kwenye mstari wa 13 na kuendelea pale, utakuta pale kuna historia ya mzee wetu Nuhu. Wakati alipopewa ule mwaliko wa kutengeneza ile safina na kualika watu ili waingie kwenye safina, wale waliopokea ule ujumbe kutoka kwa Nuhu wote wakaja wakaingia kwenye safina. Baada ya wao kuingia kwenye safina, kile kitu ambacho Mungu alikuwa akiagiza kilipofika tu, kilipoanza kushuka ile mvua ya hatari. Baada ya ile mvua kupita na kunguruma, watu wengi waliteketea, watu wengi walipata shida, watu wengi waliangamia, wale ambao hawakupokea ile sauti ya mzee Nuhu. Wale ambao waliona ile sauti ya mzee Nuhu si kitu cha kushikamana nacho, si kitu cha kujali kabisa. Wengi walikufa, wengi walilia, wengi walihangaika, wengi walipata mateso ya ajabu. Baada ya kile kitu kumalizika sasa, kile chombo Kutua kwenye ule mlima wa Ararati. Baada ya Nuhu kutoka kwenye chombo, yeye na familia yake na wale wanyama aliokuwa nao na wale ndege wawili wawili, na kila mtu watoke kwenye ile meli, wakatoka. Nuhu alifanya jambo la kumshukuru Mungu kwa njia ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nuhu alimshukuru Mungu kwa njia ya utoaji. Kwa hiyo moyo ambayo unastahili kumshukuru Mungu ni moyo ambayo umejaa utoaji. Ina maana inataka kutuambia nini? Mungu akikufanyia jambo lazima umshukuru katika utoaji. Mungu akikufanyia jambo, shukuru katika utoaji. Angalia ni kipi ninaweza kumtolea Mungu kwa hili jambo ambalo amenitendea. Hilo linamfurahisha Mungu sana na anapendezwa nalo. Ndio maana mzee wetu Nuhu baada ya kutoka kwenye kile chombo, baada ya kuona kwamba Mungu amemtendea matendo makuu ya ajabu, akasimama na kwenda kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sulemani naye baada ya kuinuliwa na Mungu, baada ya kupewa ule ufalme, na yeye aliona ni nzuri niwezi kwenda kumshukuru Mungu, na yeye akaenda kutoa shukurani zake kwa njia ya utoaji. Sulemani baada ya kupokea ya kuinuliwa na Mungu. Maana katika Israeli watu walikuwa wengi, vijana walikuwa wengi kama yeye, mbona hawakusimamishwa? Mbona hawakupata hiyo nafasi? Lakini Mungu alimpendelea yeye ili aweze kusimama kama mfalme katika Israeli. Na ndio maana akaona kwamba ni vema nisimame na niende kumshukuru Mungu katika njia ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tujifunze sana kumshukuru Mungu katika njia ya utoaji, maana hiyo inampendeza Mungu sana. Inampendeza Mungu sana. Hata ukiwa mjane kanisani, ukiwa mzee kongwe kanisani, ukifanyiwa jambo lazima umshukuru Mungu. Kushukuru si kwamba ni mtu ambaye sijue ana mamilioni, sijue ana afya nzuri, sijue Kila jambo lazima tuweze kushukuru Mungu. Watu wengi wana tatizo wakiwa sijue wajane makanisani ndio wanakuwa na kakaa hivi. Ini ninatenda, wewe. Hapana. Hapana. Mungu anakuangalia wewe kwa kile utakachokifanya cha kuweza kumshughulikia, cha kuweza kumfanyia kazi, cha kuweza kutenda kazi yake sawa sawa na mapenzi yake. Hicho ndicho anachotaka akione kwako, na ndicho kitamfurahisha. Na ndio maana ataendelea kukulinda na kukuwezesha katika maisha yako yote. Kwa hiyo tusisumbuliwe na jambo lolote katika maisha yetu. Jambo la muhimu sana ni kuweza kushukuru Mungu tu kwa kila jambo ambalo anaendelea kututendea. Mnasema katika shida, katika raha tuweze kumshukuru Mungu tu. Mungu anatamani watu ambao wanaendelea kumshukuru, kumtolea sifa za midomo yao. Kushukuru kwa kila jambo, au ndio Mungu anapendezwa nao. Kwa hiyo wapendwa, asubuhi ya leo na mchana wa leo, Mungu ameona ni vema tuyazungumze haya maneno machache mbele yenu. Labda yanaweza kufanya jambo, labda yanaweza kutengeneza maisha yetu, labda yanaweza kutuandaa katika safari ya kwenda mbingu. Maana jambo likishuka, neno likija, lina shabaha ya kuweza kutengeneza watu wake.
Kwa hiyo tujaribu sana kuwa na furaha katika nyumba zetu. Tujaribu sana kuwa na furaha katika kanisa letu. Tujaribu sana kuwa na furaha katika ibada zetu. Na tuendelee pia kumshukuru Mungu katika kila jambo ambalo anaendelea kutufanyia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huku ndiko kuna mafundisho mazuri ya kuweza kutupeleka vizuri. Kwa hiyo sisi wazazi tujaribu hata kusukuma watoto wetu wale ambao hawaje kanisani. Utakuta mzazi yeye anakuja kanisani, lakini mtoto yeye haje kanisani. Hiyo nayo sio jambo nzuri. Hilo nimeliazima hilo. Nimeazima hilo jambo. Si jambo ndini nzuri. Ukiwa wewe unakuja ibadani na watoto wako nao wao wanakuja ibadani. Kuna walio wengi watoto wanabaki manyumbani, sisi wakubwa ndo tunakuja kila leo. Na huyu utakuta huyu anakuwa mtu mzima, sio mtoto mdogo hivi kama akina Stefano. Ni mtu mzima kabisa. Na kuna wengine wameshakuwa na watoto lakini hawaje kanisani. Tujifunze kuwaelimisha watoto wetu wawe wanakuja kanisani na sisi wazazi, kwa sababu hiyo itampendeza Mungu. Kama unafanya kazi na familia yako, Mungu naye anafurahi. Kwa hiyo wapendwa, kama nilivyosema asubuhi, mchana wa leo, hatuna mambo mengi sana ya kuongea, lakini haya ambayo nimeshayaongea mimi najua ni mambo makubwa sana na ni ya muhimu kwa yule atakayoyashika. Lakini kwamba ukiona kwamba mchungaji gani bao yake bana anwa manga bi yale anana yake, sawa, hakuna shida. Tutaachana na wewe lakini hakuna shida. Lakini utaona hili jambo huko mbeleni kama kuyashika haya. Utaliona, utakosa sasa na la kusema, lakini kwenye moyo wako utasema, wachungaji walotenda nini kambo kabisa. Wachungaji walotenda nini kambo. Kwa hiyo haya yote ambayo yanaongelewa haya hapa kila leo, kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili ni mambo ya kutengeneza maisha yetu. Tusimame sawasawa katika Mungu ili siku moja sote tuweze kukutana huku kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kufanya ili maisha yetu hapa duniani bado tupo tunatembea yaweze kuwa mazuri, na pia yaendelee kuwa mazuri hata huko tutakapokwenda kwenye mji wetu wa milele. Na Mungu atubariki. Amen.